Tamaduni za mbinguni, tabia za mbinguni, mambo yote ya mbinguni Mungu alikuwa anataka yaje duniani, kama ambavyo sala inasema mambo ya mbinguni yaje duniani. Lakini ni namna gani yatakuja duniani? Ni namna gani? Ndio maana akaona namna pekee ya kuleta tamaduni za mbinguni duniani, uspesho wake nimewaambia, alimuumba mwanadamu, akampa nafsi, akampa Roho Mtakatifu, akampa na ridhaa, kwamba huyu mtu aweze kufanya kazi kama aliyokusudia Mungu. Na kweli alifanya hivyo, alifanya hivyo, akaweka kwa huyu mtu hivyo vitu. Na Mungu anajua akiachilia hivyo vitu kwako, kila kitu kwako kitawezekana, kila kitu kitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kukuumba, huwa harudi tena kuanza kukuonyesha vitu namna ya kufanya. Mungu anapokuumba kwamba wewe ni kijana umekamilika, huwa hataki aje kuongezea tena akili za kwamba fanya hiki na hiki. Hilo ni jukumu lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amekupa akili na fikra kwa sababu ya kufanya mipango dhidi ya Mungu wako, ili ufanye mipango. Mfano, alipomweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, alipomweka pale akiwa na imani kabisa bustani itastawishwa, itanawiri, italindwa na itapendeza. Lakini Mungu hata siku moja hakushuka tena kumwambia Adamu namna ya kuipendezesha bustani, ila kwa sababu ya uumbaji ulio bora, manake kwa sababu umeshaumbwa, namna ya kufanya ni kwako. Kwa Mungu akikupa kitu, usisubirie aje kuletea namna ya kukifanya. Hiyo namna ya kukifanya ni wewe na akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maisha yako ambayo unayaona ni magumu, kwa njia ambazo nahisi ni ngumu, ni namna yako tu ya kubadili na kufanya ungefanya vizuri, ila Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana.